Kitu ambacho unaweza kukifanya na sisi tunakujua since day one, au sio? Eh? Yaani mbanga zote ambazo unazifanya all the year tunafahamu kwamba ikifikaga time nini una chill, alafu unatuambia una do, kumbe hauna do, unajua zile. Yes, kwa wale special babies wa town pia tunakujua kwamba wewe unaga maisha ni all the time tuwe ni kudanga kwa ombi. Yes, tunaelewa sana. Big time to everybody. Kama una open a radio, tuna cruise together mpaka ngoma 10 kamili za jioni. Karibu kwenye DALADALA Beats. Mimi naitwa Vance tu, niko na Doreen Andrew na DJ XQ, au sio? Omi Memes kwenye 1 and 2 pia naye. Sema Omi katimuliwa, haina noma. Tunakujua all time bana, tunafahamu mbanga zako zinakuaga kuaga, au sio? Sasa before sijakwambia chochote kile, karibu sana kuendelea kuenjoy muziki mzuri wa Tanzania. Leo Nandy amesema anadondosha kama mapiano kama 7 hivi na nini, lakini tushamjua Nandy yani kwamba tayari ni mapiano 7. Big time. Tuko na Kenzi in the building right now.
Yeah.
Yeah, hey. Ni aje naje bro?
Kama ka shwari kabisa.
Shwari. Hivi kuna haja ya kujiintroduce au tunakujua?
Wananijua, of course.
Wanakujua au sio?
Yeah.
Big time sana. Kuna time ilifika nilikuwa naangalia profile before wakati najua unakuja.
Yeah. Yeah.
Kuna relation na Baddest. It is.
Yeah. Yeah.
Ndibona una hang naye sana muda mwingi na nini? Ndio source ya kufanya game.
Yeah. No.
So ungechukua mic ikae kama yangu hivi hapo sasa.
Okay. But
Tunakujua kwamba unajua kuongea slow, lakini for today mic you on.
okay.
Good. What about Destiny aje naje?
Yeah, Baddest ni kama ndugu yangu kwenye game na pia ni mtu ambaye alinipokea kwenye huu muziki, akaniintroduce na producer Gachi. So ni mtu ambaye niko naye mara nyingi sana na kuna ushauri mwingi sana huwa ananishauri, ananipa and everything, yeah.
Au sio?
Yeah.
Niambie sababu moja ya wewe kuamua kufanya muziki wa staili hii. Yaani ni kwamba ushajua kwamba mapiano ndo una fit in, au kuna type nyingine za muziki unafanya lakini hatujasikia still yet?
Yes, zipo style zingine ambazo nafanya and of course kuna video ambayo inakuja very soon na ni mziki mwingine kabisa ambao ni mziki ambao nataraji watu wausikie na wanipendee huko. So
Yaani muziki mwingine kabisa. Kwa hiyo mapiano ni emergency.
no, it's not emergency, it was there at the moment.
Okay, at the moment. Au ni kwa sababu ya generation ambayo una hang nayo inafanya mapiano na nini, wakakuadvise wakwambia labda pengine ni gap na nini, si ndio?
Yeah, and I did it, so yeah, of course. Yes. Yeah.
Kwa nini track ya kwanza imekuwa featured au hii sio track ya kwanza?
Ndo ya kwanza, of course. Yes, kwa upande huo ilitokea kwa sababu ndo ngoma ambayo nilitaka ianze na Mrichi alifit kwenye hiyo nyimbo, so nilikuwa sina budi and everybody wakaniambia it's okay, it's fine.
Okay.
Nikakaa chini na Gachi nikawasikilizisha kwa sababu hiyo ameifanya yeye. Nikamwambia vipi ikianza, akaniambia poa, fanya, itoe, ni nzuri, ifanye.
Au sio?
Yeah.
Tattoo zilianza kuchorwa before hujajua kwamba track ita hit au itaendaje mjini na nini?
Ah, tattoo hizi ni za muda, yes, of course.
Okay, ni za time. Yaani kwamba spirit ilikuwepo kwamba bana I'm a musician naweza kufanya game na nini, si ndio?
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Na mbanga kama hizo na vitu vingine.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakuboa sana kwenye game right now? Japokuwa kuna watu ushawajua, sio?
Yeah, nimeshawajua. Kitu kinachoboa I say, watu ambao wapo kwenye hili game yani. Watu yani, I say wanakupa changamoto.
Yaani changamoto ya block nyingi, ama before hujaingia ulikuwa una ile perception kwamba utachukuliwa poa, watu watakuaccept na nini, au vitu vimeenda differently?
Changamoto. Unakuta mtu, yeah, vitu vinaenda tofauti. Unakuta mtu before alikuwa upo naye karibu sana and anakupa hii, hey, poa, fanya, tupo pamoja. Unafanya, unaambia bro, nimefanya. Unaona chenga nyingi na nini.
Sasa tushakujua anko kwamba unataka kufanya babu.
Kwa hiyo hizo changamoto zipo.
Kwa hiyo ndo hizo zinakuwa zinakukata mood.
Hizo zinakata sana, zinakata sana kiukweli.
Okay, na unazibattle vipi hizo challenge?
Kwa sababu nishazijua na nishawajua.
Okay.
So tunaenda nao.
Kama unateseka hivyo unaiachia tu angali.
No, it's okay.
Yeah. Okay, yeah, basi okay, si.
Yeah.
Basi inakwere. Kuna sababu yoyote ya wewe kuendelea kufanya mapiano?
Kwa sasa hivi hapana, kwa kweli. Hapana.
Au sio?
Yeah.
Na hiyo test ambayo umetuambia inaweza kuja baadaye, labda ni different test, itakuwa ina nini? Ina element gani?
African music ama ni Unyamwezi sasa tunadondosha au tunaenda kwa kina Mwaisa au tunafanyaje?
Yes, it's African music. Hapana, ni African music.
Ni African music ambayo ilishai kufanyika before.
Yes. Ishafanyika, watu washafanya obviously. Ni mziki wetu kabisa yani.
Okay, una feel.
Yes.
Tumewekewa mapiano, tumewekewa bongo flavor. Una jump in wapi?
Mimi nitajump kwenye Bongo Flava.
Kwenye bongo flavor.
Yeah.
Kwa nini other artists, it's like big artists wana nafikiri umepita kwenye mitandao, umeona kwenye ma Instagram wapi wananyosha vidole sana swala la mapiano, yani fashion ya mapiano, trend music na nini.
Ndio.
Wewe unaonaje? Is it true kwamba ndo mnapotea hivyo kwa kwenda kwenye mapiano and then mnaacha ile bongo flavor pure, mnakuwa mna identity?
Hapana, identity ipo, lakini unajua bongo bana tuna ile kwamba kitu fulani kikiingia basi sisi tunapenda kuteleza nacho.
Okay.
Ya, sasa hicho ndo wabongo tumekishikilia sana. Ndo unakuta kila mtu sasa hivi anahangaika, ah, mapiano, mapiano ndo inakita na nini.
Kwa hiyo tuseme kama sio mapiano ungefanya aina gani ya muziki?
Before hiyo ngoma ilikuwa ina beat nyingine of course.
Ah, ilikuwa ina beat nyingine.
Ilikuwa ni kama lizangu fulani hivi.
Okay.
Ila producer Gachi akakaa chini mwenyewe akapiga hiyo beat ambayo ndo hii tumeitolea, ambayo ina zanku lakini ina mapiano kama ukisikiza vizuri.
Ina zanku na mapiano.
Yes.
Okay, sawa sawa. Sasa hivi ile lineup ya una track ambazo ukizisikiliza zinakupa motivation muda wote.
Yeah.
Kama track gani?
Ambazo zinanipa motivation.
Yeah, yani even early in the morning umeweka kwenye home theater home au una drive au whatever it is, kama ni kwenye business area, ukisikiliza hizo tracks zinakupa energy kwamba man I can.
Yeah. Ah, ngoma nyingi sana za wasanii wengi sana. Karibia wote yani.
All artist.
Karibia wote.
Kinata MC nini anakumotivate pia.
Yeah, unajua inapokuja kwenye mziki, ukifuatilia mziki na ukipenda mziki, unapenda na yale maisha ya mziki.
But you love everybody.
Na unapenda maendeleo ya mziki pia.
Sema siku kuna watu mambwakni bro, yani hawezi kufanya, yani unajua huyu buda hapana, huyu sio msanii. Hiyo unaijua hiyo.
Hiyo ipo ya of course.
Ah, tunakujua kwamba unajua buda. Wewe unaogopa tu kuwataja ile kwamba bana kuna aina gani ya muziki huwezi kuja kuifanya kirahisi.
Ah, kirahisi singeli labda.
Okay.
Yeah, sijajiona huko kabisa.
Hujajiona.
Yeah.
Sasa unakuwa first rapper nini, first singeli artist mwenye tattoo. Hivi machizi wa singeli wenyewe wana tattoo, wana good looking. Yeah, nimeona kina Manfongo, wakina nani, Sholo Mwamba na ile amejipimp na nini.
Yeah. Yeah.
Ni huupendi, huwezi kufanya ama haujioni?
Ah, no, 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 no. Naupenda, of course, ni mziki ambao tunausikiliza, tuna enjoy, na mimi pia na enjoy na nausikiliza, lakini sijajiona huko bado. Sema you never know.
Au sio?
Yeah.
Niambie ukweli, to be honest, kuna collab ambayo ulishai kuitamani one day ukaipambania na ukaikosa?
Yeah. Ipo.
Ni collab ya nani?
Ni collab na nani? Ziko mbili ila nitahitaja moja ambayo
Hiyo ndio ulikuwa unakesha yani.
nilikuwa naitamani sana muda sana.
Okay.
Nikapata opportunity lakini kuna zile conversation ambazo tulichat naye hizo business.
Alafu na Ilikuwa ni hizo business.
Yeah.
Kwa nini afuja machizi bana, listen on me. Hizo alikuwa hapa last time tumefanya naye issue, Baddest pia amekuja last time 3 days 4 last week na I think tumefanya na Baddest hapa, tukamuuliza maswali, mimi nimemuuliza pia.
Yeah. Yeah, yeah.
I'm sorry for heavy interview pia.
Yeah.
Kuna ile tag ya watu wa Mbeya, yani mna ile tag yenu nyie, yani kwamba mimi nikitimba town siangalii watu wengine, I need my brothers, watu wa Mbeya.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mnafanya mziki wenu wa Mbeya yani, si ndio hiyo?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unatamani sana hizo business afanye, alivimba, alikataa, ilikuwaje?
Hajavimba wala hajakataa, lakini kutokana na muda wake yani sijapata nafasi ya kufanya naye hiyo ngoma kwa sababu nilishamtumia ngoma, akasema amesikia iko poa, akasema tuta arrange and everything, ndo bado sijapata jibu.
Una management?
Hapana.
Wewe mwenyewe tu ile.
Yeah.
Sema tunakujua kiburi yako kwenye mambo ya kuwa na manager nini. Hautamani kabisa. Kwa nini umeanza bila management bro?
Ah, nataka nisimame kwanza mimi mwenyewe, yani nijengee msingi.
Okay.
Mradi mtu yote akiwa ananifuata anakuja, ajue bwana mimi namfuata mtu fulani bana.
Okay. Kwa hiyo una his own business way, especially kwenye music connections zote utaweza kuzicatch.
Ni ngumu lakini yeah.
Zinawezekana hizo eh?
Zinawezekana mzee, hamna kisichoshindikana.
Basi ngoja tuone kwanza collab na hizo business ili tutengeneze trust kwamba it is man, it is kwamba Buda anaweza kusimama mwenyewe na kupush na kuendelea na mambo mengine, si ndio?
Kweli. Kweli. Kweli.
Basi haina noma. So kuna style ya upcoming artist ama mtu ambaye anaingia kwenye game kuja na style tofauti. Umetoa fresh song bila video.
Yeah.
What's up?
Video inakuja tena, video zinakuja mbili.
Okay.
Inakuja Tunakujua na hiyo new song ambayo niko mimi mwenyewe.
Au iko huko peke yako kabisa.
Yes.
Wengine wanadondoshaga EP, wengine wanafanya acoustic, wanafanyaga yani fujo zinakuwa tu sawa yani, unajua?
Ndio.
Fujo ni aje?
Fujo zipo, fujo zipo. Lakini kuna hapana, hapana.
Watavunja nazi nini? Kitonga kitonga pale tushavunja sana nazi yo.
Hapana.
Bado tutarudi lakini kufanya maajabu yetu.
Hapana.
Mji si lazima utuelewe kaka.
Utatuelewa tu kwa neema za Mungu.
Au sio? Basi haina noma mzee, wakina Tufugwegwe. Najua bana ukipiga simu maskani kule nini lazima.
Yeah.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.